Tamasha letu la Azam FC Festival ambalo lilianza msimu uliopita, msimu huu halitokuwepo. Ni bahati mbaya sana, tunaomba radhi mashabiki wetu ambao walishaizoea na walijiandaa na tamasha hili, lakini malengo ya timu msimu huu ni makubwa sana, na muda, ukiangalia muda ambao ligi ya msimu uliopita ilikuwa imekwisha na maandalizi ya msimu huu, mambo yamekuwa magumu na tumeshindwa kuandaa tamasha hili. Timu yetu ilianza kambi tarehe 14 ya mwezi huu na imekuwa ikifanya mazoezi intensive moja kwa moja. Isingewezekana kufanya tamasha hili katika weekend ya kwanza ambayo ni leo tarehe 21 au tarehe 22, kwa sababu bado timu ipo kwenye mazoezi makali na ingekuwa tunakatisha mazoezi kwa program ya mwalimu. Wiki inayokuja tutakuwa tuko Zambia kwenye mwendelezo ule ule wa kambi kwa ajili ya kuweka timu sawa sawa. Baada ya hapo weekend inayofuata timu za taifa zinacheza. Wachezaji wengi watakuwa wamekwenda kwenye timu za taifa na tutakuwa tumewakosa katika tamasha ambalo lengo lake ni kutambulisha kikosi kipya cha msimu husika. Na baada ya hapo mashindano ya kimataifa yanaanza. Kutokana na ratiba hii ngumu ilivyokuwa, majadiliano kati ya benchi la ufundi na uongozi ikaonekana kilicho bora ni kuwaomba radhi mashabiki wetu, kuwaomba radhi wale wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika tamasha hili na wale wote ambao walitarajia tamasha hili kuja, kwa sababu imekuwa nje ya uwezo na kwa maslahi mapana ya klabu na timu yetu tumeona bora mwaka huu tulisitishe na tutalifanya tena panapo majaliwa wa misimu inayokuja. Tunaomba radhi kwa hilo, tunaomba mashabiki wetu watuelewe, watusamehe na tushirikiane nao katika msimu huu, kwa sababu wao na sisi kwa pamoja tunatakiwa tufanikishe lengo moja, lakini kama tulivyosema, kimya kimya, sababu hiyo ndio kauli mbiu ya msimu huu.